Auliza kwamba mume wake yuwaeneza nje kwamba yeye amemwacha mke wake. Sasa je, huku kueneza kwamba amemwacha huyu mwanamke huwa ameachika yule mke ama bado hajaachika? Twasema kwamba masala haya yana ikhtilaf na kuna kauli mbili ambazo kwamba zinazungumziwa katika masala kama haya. Kuna baadhi ya wanazuoni ambao wanasema kupitia kwa akwali hizo ambazo kwamba mwanamume anazieneza ni kwamba yule mwanamke atakuwa ashaachika, maadamu wewe waeneza na wazungumza kwamba mimi yule mwanamke nimemwacha, basi itakuwa mwanamke huyu ameachika kupitia kwa zile akwal ambazo kwamba wazitoa ama wazitamka. Lakini baadhi ya wanazuoni kama al-Imam Ash-Shafi'i na al-Imam Abu Hanifa wanasema kwamba la, kupitia kwa mazungumzo haya inakuwa yule mwanamke bado hajaachika, kwa sababu yale ni masala ambayo kwamba yeye anajaribu kujitetea, na kujitetea kule ndani yake kuna urongo. Kwa hiyo ni kuzua akhbar na ni kueleza mazungumzo ambayo kwamba uaslia na uhakika wake ni mazungumzo ya urongo, wala katika kuzungumza kwake hana maksudio ya kwamba yeye yuamwacha yule mke. Kwa hiyo kupitia kwa hali kama hii, kwa madhhab ya Imam Ash-Shafi'i na Imam Abu Hanifa ni kwamba hii haihesabiwi kwamba ni talaka, pamoja na kuwa yeye atahesabiwa kwa kuzungumza urongo. Masala ya urongo na ahkamu zake ziko pale pale. Hatumaanishi kwamba ni sawa mtu kuzungumza urongo, la. Wewe ikiwa ni mwanamume wa kisawasawa na umeamua kuoa wake wawili watatu, ukiulizwa bwana wewe si una mke, sema naam, nina mke na wewe ni mwingine. Ikiwa ni kweli wewe ni rijal wa kisawasawa, hakuna haja ya kudanganya. Kwa hiyo utadanganya mpaka lini? Wanasema njia za mrongo ni fupi. Sasa leo utadanganya, kesho kuta utaishi miezi mingapi mpaka uonekaniwe kwamba wewe yule mwanamke bado uko naye? Kwa hiyo shahid ni kwamba masala ya urongo ni pale pale, yeye anapata dhambi kwa kuzungumza urongo. Lakini kwa hukumu ya kisheria ya talaka ni kwamba kisheria inakuwa bado yule mwanamke hajamuacha, kwa sababu kauli alizozitoa ni kauli za urongo, wala hakueleza kwamba yeye yuwamuacha mwanamke pale, bali yuwadanganya wale watu kwamba mimi mke wangu nimemwacha, lakini ile haihesabiwi kwamba ni talaka. Kwa hiyo katika kauli mbili hizi kauli iliyokuwa na nguvu ni hii kauli ya Alimamu Abu Hanifa na Alimamu Shafi'i alayhima wa ala jamii al-aimma rahmatullahi tabaraka wa taala alaihim, ni kwamba kwa kauli hii haiwi kwamba ni talaka. Wallahu wa rasulu a'lam.